Nilikuta mwili katika hali ya kukatokatwa na umevunjwa vunjwa ukaingizwa kwenye beseni. Umewekwa uvunguni kwenye mlango. Kwenye uvungu wa kitanda, beseni nyeusi.
Vipi na kichwa?
Kwa kweli niliona kichwa kama ilikuwa chini, sijaona vizuri maana mimi mwenyewe nilitaharuki kwa kweli, kwa binti namfahamu.
Kelele unazozisikia ni kelele za wananchi wenye hasira kali kutoka Morombo jijini Arusha, wakilaani vikali tukio lililofanyika jana la mwanamke mmoja kumkatakata vipande mtoto wa jirani yake na kumficha chini ya uvungu wake wa kitanda. Siku ya leo polisi wameweza kufika naye mwanamke huyo ambaye ni mtuhumiwa, wamefika naye eneo la tukio, ikiwa basi lengo ni kujiridhisha katika uchunguzi wao, wakiwa wanaendelea na kazi yao ya kushughulikia tukio hilo. Wananchi mbalimbali wamekusanyika katika eneo hili, wengine wakiwa na hasira kali, lakini wengine wakiwa na hisia tofauti juu ya tukio hilo. Kiswahili TV tumefika eneo la tukio, tumefanikiwa kuongea na wananchi yao, kujua maoni yao na mitazamo yao, lakini wengine walienda mbali zaidi wakitaka kujichukulia sheria mkononi, wakiomba ikiwezekana basi wapatiwe mwanamke huyo waweze kumwadhibu. Haya ni maoni ya wananchi wa eneo hili wakiongea na Kiswahili TV.
Anapumuaje mpaka sasa hivi huyu mtu asee unyama wote huo?
Tuko na mtangazaji wa Global Radio. Anachukua taarifa rasmi hapa.
Ase ndo kama mnavyomuona.
Mwandishi msomi yuko hapa.
Aise miro inaniuma. Ase huyu mama huyu anaishi mpaka sasa hivi ase.
Eti jamani.
Yuko hai mpaka sasa hivi anapumua.
Hamna uchungu. Hamna uchungu.
Tumtupe tumalize hapa, tumalize hapa hapa.
Amezaa, amebeba mimba miezi 9. Miezi 9 ubebe. Bado tena uue. Jamani, huo ni shetani huo.
Jamani, sisi tuna uchungu na huyo mtoto, tupeni huyo mama kidogo. Tupeni hata kidogo, sisi ndo tunajua uchungu wa huyo.
Tunamtaka huyo mama.
Tunamtaka huyo mama jamani. Mbona mnamtorosha? Simtupe hata kidogo. Tukabidhini sisi tutajua. Auawe, anaishi mpaka sasa hivi anaishije? Anajua uchungu wa leba.
Watu kabisa sisi.
Ni mbaya tu, yani ni mbaya popote pale tukikutana naye ni mbaya.
Kwa inajua ni nini? Sikia kwanza, yani huyu mama huyu inajua si wote ni wazazi, tumekaa kiuni lakini si ni wazazi, tunayo watoto. Yaani si tunayo watoto. Huyu mama kama kweli ni Muislamu anajifanya ni Muislamu, nitakuwa tumzike kama Uarabuni akiwa na yeye mzima. Yaani tumzike mzima kama Uarabuni. Yaani mama nitakuwa tumzike mzima hivyo hivyo, tumchimbie kaburi, tumzike kabisa mzima hivyo hivyo.
Nikiwa kama mzazi, mimi ni mzazi nina watoto. Kwa kweli mama ametuumiza. Ametuumiza mno mno mno. Ukiangalia yeye ni mwanamke mwenzetu, kwa nini amefanya tukio kubwa namna hii? Alafu kingine, serikali jamani ingetupa huyu mtu. Au mnasemaje wanawake wenzangu? Serikali ingetupa huyu mtu tumshughulikie. Ama huyu adhabu yake angetuachia sisi wananchi ndo tungemaliza shughuli. Kwa sababu yani serikali anauawa kwa upanga. Alafu kamuua mtoto mdogo asiyekuwa na hatia. Kamkosea nini huyu mtoto? Hata kama angekuwa labda ana visasi vyake anajua mwenyewe, basi ni bora angewafanyia labda wao wazazi wake wenye akili timamu.
Ambalo limefanyika katika eneo letu. Jina langu naitwa James John. Tuna masikitiko makubwa. Tunamshukuru Mama Samia jinsi ambavyo amekuwa akiimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali na ulinzi shirikishi. Lakini pamoja na ulinzi shirikishi bado kuna matukio ya kikatili yanafanyika kama hivi ambavyo tumeona tukio lilotokea mahali hapa la mtoto huyo ambaye amekatwakatwa. Tunaiomba serikali yetu iimarishe ulinzi katika maeneo haya, hasa kwa kuzingatia hawa wajumbe wa hizi nyumba kumi kumi hizi, kuhakikisha kwamba kila mtu anafahamika shughuli anayofanya katika eneo analokaa. Kuna baadhi ya watu ambao wanakaa katika nyumba ambazo hawajulikani na shughuli gani. Watu kama hao tunaomba mashina, kata na uongozi wote wa eneo shirikishi, ulinzi shirikishi, ikiwa ni pamoja na hawa wanaofanya doria ambao ni askari wa sungusungu, waweze kufuatilia kujua shughuli za kila mtu na mahali anapoishi na anafanya nini. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni muhimu kufahamu Hizi taarifa zifuatiliwe kwa usahihi kufahamu kwamba je, biashara hii inayofanyika ya kuchinja watoto kuna kusudi gani ambalo linapelekea jambo hilo kufanyika. Yamkini huo ni mtandao ambao unawezekana ya kwamba umeanza muda mrefu. Sasa tutajuaje kwamba jambo hili ni endelevu? Tumesikia habari mbalimbali kwenye vyombo vya habari ya kwamba kuna ukamataji wa watoto, lakini hatuna taarifa iliyotoka serikalini inayoonyesha kwamba hao watoto wanapelekwa wapi na ni kwa nini mauaji hayo yanafanyika. Lakini kutokana na chanzo cha jambo hili ambalo limefanyika katika eneo letu, tunadhani sasa vyombo husika vya ulinzi na usalama vitafikia mahali ambapo watatupa picha kamili ya jambo hili ambalo linaonekana kwamba ni endelevu katika taifa letu la Tanzania.
Usalama wa watoto uko wapi?
Usalama wa watoto unaanza kwa wazazi wenyewe. Hatua ya kwanza ni wazazi, lakini hatua ya pili ni maeneo ya shule na maeneo ya mazingira ambao watoto wanaishi. Kwa hiyo maeneo matatu yanatosha kabisa kuimarisha ulinzi wa watoto, lakini maeneo ambayo watoto wanaishi ni maeneo ambayo yana uongozi, wajumbe wa maeneo, mabalozi na kadhalika, na vikundi vya sungusungu na ulinzi shirikishi. Wanapaswa kuwalinda watoto wetu kutokana na hili wimbi la watoto kukamatwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Mimi naitwa Salimu Hussein Ninga. Nilichokiona jana, niliona mkusanyiko wa watu, baadaye nikaitwa. Baada ya kuitwa nilijitambulisha kama msaidizi balozi. Nilichoitwa pale, tukaangalia mwili wa binti aliyofichwa kwenye uvungu wa kitanda. Mwili huo umekatwakatwa sehemu nyingi za mwili wake, na baada ya kufuatilia kumtafuta mtu mwenyewe aliyofanya tukio hatukumuona. Lakini kwa taarifa ya mapema tumesikia mama huyo amekamatwa leo jana saa 3 au saa 4 ya usiku. Kwa hiyo kitendo kile ni cha kinyama. Mimi naomba wananchi wote waache tabia ya namna hiyo kukatisha maisha ya mtoto ambaye mzazi alikuwa tegemezi kwa mtoto wake. Tuangalie gharama zile baba yake amemlea ule binti mpaka amefikia umri ule wa shule ambaye ni tegemezi kwa mtoto wake na kwa familia nyingine. Naomba serikali ifuatilie kwa kina, na kuna risiti mbalimbali ambazo zimeonekana kwamba ule mama akishaua mtoto anaenda kulipia. Tunataka kujua, wafuatilie kwa sababu risiti zina muhuri. Kwa hiyo serikali ifuatilie muhuri ule unatokana na nani, nani mmiliki wa mihuri zile. Ikipata mmiliki wa mihuri zile ifuatilie mpaka wahusika wengine ambao wapo katika utekelezaji wa unyama kama uliotendeka. Asanteni serikali.
Risiti anatakiwa apatikane.
Na mtaja risiti na mwandika risiti apatikane. Tunamuomba rais wetu akomeshe vitendo hivi. Mimi nilikuwa siamini mojawapo, lakini jana nimeshuhudia live mauaji ya watoto na kuweka kwenye uvungu wa kitanda. Tunaomba serikali, Mama Samia ni rais wetu mpendwa, aifuatilie jambo hili kwa kina na aikomeshe jambo hili, kwa sababu tulikuwa tunajua ni propaganda, lakini si kweli. Mauaji haya ni ya kweli na yanatekelezwa na wananchi baadhi. Asanteni, kwa sababu asingeonekana ule mama, maana vijana wote wangekuwa ni tishio, wangeonekana ni wao. Walevi wote wangeonekana ni hao wanasababisha pombe, na wauza pombe naye wangeonekana ndio wanalea vijana. Kumbe vijana hawana tatizo.
Tuko safi kabisa.
Leo asubuhi wamekuja askari
Na hivi leo askari wamekuja na mtuhumiwa mwenyewe, wanakagua mahali alivyotupa viashiria ambaye alikuwa anavifanya.
Wanafukua mifupa
Nyumba iliyokuwa pale itakuwa inafidia mali ya mtoto ambaye aliuliwa, na bado haitoshi.
ni ya kwetu na bado haitoshi,
Kwa hiyo yoyote atakayeingilia kiwanja ile atakuwa anatafuta matatizo.
Au ndio minyondogo tunafungua.
Asante.
Ulipoingia ndani ulikuta mwili upo katika
Nilikuta mwili katika hali ya kukatokatwa na umevunjwa vunjwa ukaingizwa kwenye beseni.
Umepo uvunguni au
umewekwa uvunguni kwenye mlango. Kwenye uvungu wa kitanda, beseni nyeusi.
Vipi na kichwa?
Kwa kweli niliona kichwa kama ilikuwa chini, sijaona vizuri, maana mimi mwenyewe nilitaharuki kwa kweli, kwa binti namfahamu.
Machungu.
Kwa hiyo nilikuwa na machungu, sikutaka kuchunguza sana, lakini mwili umejaa damu, umekatokatwa. Kwa hiyo naombeni serikali muiangalie kwanza maisha ya mwenye mtoto, jinsi alivyo, mshtuko aliopata ni mkubwa sana.
Kati ya mke na mume, yupi ambaye unahisi anahisiwe zaidi?
Wote.
Mimi nahisi ni wote. Risiti ni jina la baba, kwa hiyo baba anajua pia hao watu wote wawili wanahusika.
Baba na mama.
Na palipokuwa na mwanamke nyuma yuko mwanaume.
Maana haiwezekani ndani ya nyumba yako eti unafanya jambo mke hajui au mume hajui, hiyo ni kweli uongo. Kwa hiyo serikali ifuatilie, Mama Samia ihurumie watu waliotendewa kitendo cha kinyama. Mimi nimeshamaliza.
Maendeleo ya mwanaume alipo, ongezea hiyo ya kwake.
Hiyo ya nani? Palipokuwa na mwanamke nyuma lazima pawe na mwanaume.
Palipo na mwanaume
lazima pawe na mwanamke.
Ladies first.
Wote.
Wote. Askari watu wachie bana kidogo huyu mama. Mama anachinja watoto alafu eti anaenda anatembea kabisa. Ana hajapigwa hata kibao ase. Ni mambo gani sasa hayo?
Mariam jamani,
Nyamazeni.
Mariam kakosea.
Ase. Tuna hasira ase braza kabisa.
Achia basi.
Ase.
Achia nikusikie nikuwekee huyo
baba. Tuna hasira naweza hata nikalia Na mimi moja.
kabisa.
Mjomba. Ni mbaya. Maaskari wana ase lakini ase. Watu waachie huyu mama ase.
Ase, mimi niuma sana kwa sababu ule mtoto ana shida yoyote, ule mtoto wa kweli ni mtoto mdogo ambaye hajui kitu chochote, alafu alikuwa hana hatia yoyote. Sasa yule mtoto sasa hivi yuko peponi sasa hivi yule mtoto kwa kweli. Alafu ana shida yoyote. Si tuomboleze tu msiba uende salama, vurugu yote siletwe, lakini yule mama tu tukimshika. Mungu tu aneno atakayejua. Ase tuna machungu kinyama jamani ase. Sisi yote kama mdogo wetu yule. Sero imetuma sana. Ni msiba mkubwa mzito. Msiba wa taifa. Msiba wa taifa huu. Msiba mzito ase. Ase ni mbaya tu.
Yomba.
Ni mtandao mkubwa sana. Huyu mama asiachiwe kabisa, inawezekana mtandao ni mkubwa sana. Serikali tunaachia nguvu za dola kwanza, washughulike naye huyu mama.